Okay, kwa watazamaji wa Bienve TV, msahau kusubscribe, share, like, comment and kusupport this channel. Mtegemee mambo mazuri kutoka kwa Bienve TV every now and then. Thank you.
Hey, I just wanna say I'm like the coolest person alive. Out here, I'm the best skater. Let's be real. Follow me at Maui Seth. I just took him off. I just took him off. They had my highlights out there. You already know how we do it. Would you like to?
I'm good. Yeah, I'm good.
Yeah, you're good? Yeah. Are you, hey, Huffin, are you good?
About what? What am I talking about?
The highlights, how great I was.
I've seen this man in action. He's really good. He's
Amazing.
He's gonna be the first P0 skater.
pro one day. Yeah.
See, now, Wayne Gretzky had like 900.
Nothing on you.
Nothing on me. But he was 24. I'm 15. I could do anything great Wayne Gretzky did. I'm just the best.
Lakini pia tukiendelea na mazungumzo ya baadhi ya watu walioko hapa jimboni Maryland katika wilaya hii ya Baltimore, na tutaweza kupiga story na watu kadhaa. Ukiona watu wamekuja kuenjoy hapo katika migahawa mbalimbali ya hapa nchini Marekani, lakini pia ni namna ambavyo wamepokea baridi, kipindi cha baridi ambacho kinachokaribia karibia na upande wa theluji. Sasa ni BIENVETV ikikuletea update zote hapa hapa nchini Marekani. Usikose kuendelea kuwa karibu na channel yako. Habari ya kwako,
Habari ya kwangu nzuri sana.
habari za masiku.
Habari za masiku ni nzuri, tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu tuko sawa, hususan kibaridi hiki ya tuko sawa, fresh kabisa.
Kwa mara ya kwanza nimeweza kukutana na wewe ukiwa na BIENVETV. Habari za hapa Baltimore, Maryland.
Habari za Baltimore, Maryland nzuri sana. Ise tuko sawa, tunamshukuru Mungu. Tuko sawa kabisa kiafya, hivyo ya tuko sawa.
Kwa majina nani?
Kwa majina naitwa Joshua Ma. Wengine wananiita Andre Shule kama jina maarufu. Joshua Ma ina maana yake mimi kwa jina kwa Kibembe tunaweza tukasema Yoshua Mtabele Abemba. So ndio ile nafupisha Joshua Ma.
Baba wa familia.
Yeah, of course mimi baba wa familia.
Okay, ni mara ya kwanza tumeweza kusogea katika jimboni kwako hapa kuja kuangalia maisha ya hapa, lakini tumekuja wakati mbaya sana wa baridi. Poleni na hali.
Asante sana, tumeshapoa.
Aya, maisha ya hapa Maryland ni maisha ya namna gani?
Maisha ya Maryland ni maisha ya kawaida tu, ni maisha ya kawaida kama gisi unavyojua maisha ya Marekani, Marekani mzima mfumo wa maisha ni umoja. So maisha ya Maryland ni sawa sawa, ni kufanya kazi nini hivyo ya.
Okay, na twende moja kwa moja. Wakati unachukua safari ya kuja nchini Marekani, ulivyoizania Marekani ndivyo ilivyo?
Of course nilivyozania Marekani naona ndivyo ilivyo, ya ndivyo ilivyo na ni nzuri sana na ni mbaya sana pia. Kwa hiyo naweza nikasema nilivyozania Marekani ni kama ni sawa sawa, ya ni sawa sawa.
Aya, lakini pia twende moja kwa moja katika maisha yetu. Tumeshapiga story na watu mbalimbali, hatuwezi tukagusa kule, lakini twende kwenye maisha ya mahusiano na ndoa. Awali watu walikuwa wakioa vipi na leo watu wanaoa vipi? Kama kwa namna unavyoelewa wewe.
Kwa sasa na ukizingatia mimi sijaoa zamani sana, mimi nimeoa mwaka wa 2011, so sio mtu wa zamani sana na sina experience ya kuoa sana, aidha ninaweza kuzungumzia vitu vya zamani sana, so naweza kuzungumza kuanzia pale nilipooa hadi sasa, nina kama almost miaka 10 nao na najua ni miaka 10, so naweza nikasema pale tulipooa na sasa kwa upande wa huku Marekani au izagisi tunavyoona hata Afrika ni tofauti kidogo. Ya, kwa upande wangu naweza nikasema miaka ile, kwa mfano unachumbia mwanamke au binti, unaweka ile tunasema kishika uchumba au kwa Kibembe tunasema kuisa ucha. Ukiweka dala 300 aiza 400 wanaona kama vile unatia mahari fulani hivi. Ya, na wakati ule unapewa na mbuzi kabisa kama gisi nilivyoona aiza kama gisi nilivyofanya mimi mwenyewe. So wakati huu unaweza katia hata 1000 na usipewe hata kuku. Ushaona, kwa hiyo kuna utofauti kidogo, sijui kama ni kwa sababu ya upatikanaji wa pesa umekuwa mwingi au mila na desturi imebadilika, hapo ndio sijui, lakini kuna utofauti. Yeah.
Na tukienda moja kwa moja, tumeweza kuzunguka mitaa mingi sana. Inaonekana nchini Marekani kuna watu walikuja na ndoa zao, lakini pia wengine wakaja masingo. Lakini cha ajabu single na single mother hawana tofauti. Inategemeana nini sana? Maana masingle mother ni wengi. Unajifunza nini katika hili?
Yeah, of course masingomaza ni wengi hususan wametokea kwetu Afrika. So wengi wametokea Afrika kufatana na kule, unajua sisi tumetokea mazingira ya kambi. So tunavyojua mazingira ya kambi kama vile Nyarugusu, watu walikuwa wana tuseme kama kuchumbiana au kutongozana kiolela olela. Ya, watu walikuwa wanatongozana kiolela olela. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na mke lakini anaweza kutongoza mke mwingine, anazaa naye nini, na unajua mazingira ya mwanamke akishazalia kwao, watu wanaume wanaona sasa vile hivyo anakuwa kama vile mtu wa kuchezea chezea. Kwa hiyo masingomaza wengi wanatokea Afrika. Hapa sio wengi sana. Wengi wanatokea Afrika lakini hapa sio wengi sana hapa Marekani hapa.
Wengine wakasema kwamba uanzishwaji wa watu kuja katika nchi za magharibi na Marekani imekuwa sababu kubwa ya kuachanisha ndoa za watu. Hii unaizungumziaje?
Yeah, of course hiyo inachangia kuja Marekani, inachangia kwa namna moja au nyingine, lakini unajua ndoa ni ya watu wawili na ndoa ni upendo. So kuna watu walitoka kule Afrika ni wanandoa lakini hawana upendo. Yeah, kwa sababu tulishuhudia hayo maisha. Unaona mwanamke kabisa anakaa kwenye ndoa lakini hariziki kufatana na hali ya mume wake. Kuna mimi nilishuhudia watu kabisa anafika hadi anazaa watoto watano, sita, yani mwanaume ajitatamui. Ya, mwanamke ndo anafanya vyake, wale nini kitanda, mwanamke ndo anafanya vingi vingi sana, lakini kwa upande wa mwanaume hivyo. Kwa hiyo utaona yule mwanamke anakaa tu anaishi kwa sababu nitafanyaje, huyu ndo baba watoto hivi, tukae hivyo tu. So wakishafika huku Marekani sasa, hao ambao waliishi hivyo, kuna kuwa tofauti fulani, kwa sababu ule mwanamke naye tena ule mwanamke anakuwa sasa anapata pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo anakuja kuona hata kama nikiachana na mwanamke sina fanya kazi, nikiachana na mwanaume sorry, nafanya kazi natumika kazi, kwa hiyo ya hata tukiachana ni sawa. Lakini kikubwa zaidi naweza nikasema wale ambao walitoka kule Afrika ambao wako na utofauti kama huo, vile vile ndo wao wanakuja kuwa huko na utofauti zaidi. So licha kwamba kama mimi niseme kama mimi gisi nilishuhudia, kwa sababu nilibahatika sana kuishi na watu before sijaoa, lakini nilibahatika kuishi na watu ambao wameoa, ambao watu wazima kwangu, wana miaka mingi kwangu, lakini ya gisi nilishuhudia maisha yao wale watu ambao walitoka kule wako ni wanaume ambao wanajua familia ikoje, wanafanya kazi kwa ajili ya familia zao nini, hata huku hivi wanakaa vizuri. So ambacho nitaka kusema ni kwamba hata kama huku wale wanawake wengine ambao walikuwa wanategemea waume zao wanakuja kupata pesa, ndio kunakuwa kama kajeuri fulani hivi, lakini ni kauficho uficho, hususan wanakumbuka mazingira ambao waliishi kule, anajua kwamba mume wangu alikuwa mfanyakazi, alikuwa baba wa familia bora kabisa. Kwa hiyo hata kama kutakuwa kaujeuri fulani, na mimi nitafanya hivi kwa sababu napata pesa hii, lakini kinakuwa kama vile inakuwa chini kwa chini, sio kama yule mwanamke ambaye alikuwa anajitegemea kuanzia kwa Afrika huko anakuja kujitutumua zaidi ya.
Okay, na tumeona kwamba kuna watu ambao wametoka Afrika na kufika hapa nchini Marekani, lakini baada ya kufika hapa wanajiita wao sio Afrika, wamekuwa wa Marekani. Hawa watu na wazungumzaji, unaweza ukawaweka kwenye kundi gani la watu?
Hao ni naweza nikasema ni wajinga kwa sababu Wamarekani wanajulikana. Kwanza Marekani ni yule ambaye amezaliwa Marekani kama jinsi tunavyojua kanuni za hapa Marekani. Mimi nimeshazaa mtoto hapa Marekani, nimebahatika kupata mtoto hapa Marekani na wanagisi wanatuambia hata kule hospital, kule hospitalini sorry. Kuna gisi wanatuambia kule eti huyu ni Marekani. Hata ukiangalia social security yangu na yake iko tofauti. Hata za watoto wangu wengine ambao tumetoka nao kule Afrika na huyu ambaye tumemzalia hapa kuna utofauti fulani. Kwa hiyo Marekani ni yule ambaye amezaliwa hapa. Ukizingatia kwamba unaona wazungu ni wa Marekani, watu weusi ni wa Marekani, so wanakamata kama Marekani ni yule mtu ambaye amezaliwa hapa Marekani, ndio Marekani halisi.
Imefikia hata wakati mwingine ukimuita ya kwamba wewe ni Mwafrika anakataa, lakini pia ukimwambia habari za kuweza kukumbuka nyumbani na kufanya mambo mengine nyumbani, kwa sababu mgeni siku zote si mwananchi, wasemavyo Waswahili, mgeni sio mwananchi. Sasa kuna wakati inafikia tu unaweza kumwambia mtu kwamba wanae tunaweza tukawa hapa, lakini pia tutumie akili. Wakatoa madai ya kwamba sisi tena sio Afrika, sisi tumeshakuwa Marekani, maisha yote Ni hapa. Kuna watu wanakosa kufanya hata vitu kwao. Hiyo unaichukuliaje pia?
Ya hiyo, na kwa upande wa wale ambao wanasema eti wao waishafika Marekani, ni wa Marekani hawawezi kufanya tena vitu Afrika, mimi nawaona kama vile ni, asiwezi kutumia lugha kali ya kusema ni wapumbavu, lakini wana ukosefu fulani hivi wa mafikra, aidha wa fikra. So kama mimi hapa, mimi nimezaliwa Kongo pale Lulinda, ndo kwetu Kaboke pale, nimezaliwa Kongo. So nimekuja, nimetoka Kongo, tumekimbia vita, mimi ni mtoto. Yaani mimi kujua Kongo eti kwenda kuona Kongo na kujua aiza kujua nyumbani kwetu nilikuwa mwaka wa 2011. So.